Watazamaji wa Sauti za Watu Media, tuko bado maeneo ya Tasuba mkoani Pwani, Bagamoyo. Hapa tunaenda kuangalia maonyesho ya tamasha la 44 ambapo pia limechanganyika na maonyesho. Nyuma yangu kama unavyoona hapo nyuma ni mabanda. Hapa tunaenda kuangalia kampuni moja inajishughulisha na utalii inaita Tanzikaya. Mengi zaidi tunaenda kumsikiliza mfanyakazi wa hapa Tanzikaya. Karibu, fuatane nasi Sauti za Watu. Karibu tena katika interview yetu. Tunaenda kuongea na miongoni mwa mfanyakazi hapa anayefanya katika Makumbusho ya Taifa. Tunaenda kujua shughuli zake ni zipi na pia atajitambulisha jina lake. Karibu.
Majina yangu naitwa Ana Solelo, ni afisa elimu wa Makumbusho ya Taifa.
Afisa elimu wa taifa hapa Tasuba, tamasha la 42 mmekuja kufanya nini?
Katika tamasha hili la kimataifa la 42 la sanaa na utamaduni, Makumbusho ya Taifa tumewaletea ala za asili za muziki.
Kwa nini ala za asili za muziki?
Tumeleta ala za asili za muziki kwa sababu ni sehemu ya sanaa, ili kufundisha kizazi kilichopo sasa hivi kwamba vile walivyovikuta zamani tumetokea huku na ndo utamaduni wetu.
Pengine mtazamaji na msikilizaji atajiuliza swali, hawa Makumbusho ya Taifa majukumu yao ni yapi?
Majukumu ya Makumbusho ya Taifa, namba moja, sisi tunafanya research, tunafanya tafiti. Tukifanya tafiti tunakusanya mikusanyo ambayo imehifadhiwa Makumbusho ya Taifa. Tunatoa elimu, tunaweka maonyesho, then tunatoa elimu kwa jamii.
Mmesema mnafanya research. Research hizo zimetumika vipi katika taifa?
Hizo research hatukusanyi tu kila kitu kwa sababu ni cha zamani kinawekwa Makumbusho ya Taifa, hapana, lazima kiwe kina value fulani na kinaweza kuelimisha jamii. Kwa hiyo ndio maana tunafanya tafiti ili kuweza kuvikusanya vile vitu ambavyo vitasaidia jamii kuelimika.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameshawahi kusema kwenye falsafa zake kwamba taifa bila utamaduni ni sawasawa na taifa mfu. Hizi kauli nyinyi kama vijana zina maana gani kwenu?
Kauli yake ni kweli kabisa, kwa sababu utamaduni ndio maisha yenyewe. Utamaduni una include vitu vingi sana, lugha, chakula, mavazi. Kwa hiyo tunaienzi hii kauli ya mwalimu sasa kwa kama nilivyosema mwanzo, tunafanya tafiti, tunakusanya vile vitu vya utamaduni vya zamani, tunavihifadhi, baadaye tunaweka kwenye maonyesho kama sasa hivi unavyoona tuna baragumu pale. Watoto hawaijui baragumu ya zamani. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba utamaduni wetu sisi Afrika ni hivi. Hivyo vingine mnavyoona sasa hivi matrumpet na nini na vinanda vile ni vya wazungu.
Pengine ukikutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, utamwambia nini kuhusu shughuli zako?
Kuhusu shughuli zangu mimi ni kuelimisha jamii kuhusu historia na urithi wa utamaduni unaoshikika na usioshikika, ikiwa ni moja ya kusapoti shughuli aliyoianzisha Rais wa Tanzania ambayo ni utalii. Habari ya utalii, tunasapoti utalii. Kwa hiyo sisi kama Makumbusho ya Taifa tunafanya utalii wa historia lakini na utamaduni unaoshikika na usioshikika.
Pengine tuongee kuhusu Royal Tours aliyoifanya Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa awamu ya 6. Ile filamu unayozungumzia vipi?
Filamu ya Royal Tour ni nzuri kwa sababu imetizamwa na watu wengi na imeonyesha vivutio vingi ambavyo tunavyo Tanzania. Kwa hiyo idadi ya wageni imeongezeka ukilinganisha na miaka mingine ya nyuma.
Pengine tukienda mwisho, unaweza kuliambia nini taifa kuhusiana na changamoto zenu
Kuhusiana na changamoto zetu.
mlizokuwa nazo, au hamna changamoto?
Changamoto zipo, zingine sio za kuzisema kwenye hadhara, lakini
Sawa sawa. Yeah.
changamoto kubwa ambayo tunaipata sisi, wageni wengi tunaopokea ni wageni kutoka mataifa ya nje. Lakini watu kutoka ndani, tuna wageni wengi tunaopokea ni wanafunzi. Ila watu wazima ni wachache sana wanaokuja kutembelea Makumbusho ya Taifa. Kwa hiyo nawasihi watu waje watembelee Makumbusho ya Taifa, kuna vitu vingi sana vya kujifunza ikiwemo historia ya Tanzania lakini pia na utamaduni.
Mnafanya nini hasa katika kutangaza hili, kwa sababu elimu nayo ni muhimu sana?
Tuna programu ambazo huwa tunazifanya, tuna outreach program, na hili gari ni mahususi kabisa ili kuweza kuwafikia Watanzania wengi ambao hawawezi kwenda kuja Makumbusho ya Taifa. Kwa hiyo tunabeba vile vitu, baadhi ya vitu ambavyo tumevihifadhi. Tunatembea kwenye mashule, lakini huwa tunafata jamii kule waliko kama tulivyokuja kufanya hapa sasa hivi.
Tamasha la 42, wewe umejifunza nini?
Nimejifunza vitu vingi hasa kwenye muziki wa asili. Nimeona kuna makabila mengi ambayo yameandaa shughuli, wamecheza ngoma vizuri. Kwenye ala za muziki tulizoleta sisi kuna mavazi pia ambayo kwa Kiswahili tunaita maleba ya muziki. Kuna ala za muziki ni vile vinavyotoa sauti, lakini kuna maleba zile costume wanazozivaa wakati wa kucheza ngoma. Kwa hiyo nimejifunza makabila mbalimbali jinsi gani, yani kila kabila lina utamaduni wake, vile wanavyovaa na kucheza. Kwa hiyo nimeenjoy.
Mwisho, tukielekea mwisho kabisa, kama kuna kitu ambacho ni muhimu na sijakuuliza, pengine ni muda wake sasa.
Tumemaliza. Tumemaliza. Karibuni sana Makumbusho ya Taifa. Tuna matawi 7. Tuna mawili Dar es Salaam. La kwanza liko Posta, ambao ni makumbusho na nyumba ya utamaduni. La pili lipo Kijitonyama, inaitwa kijiji cha Makumbusho. La tatu na la nne Arusha. Arusha tuna Azimio la Arusha, lakini tuna makumbusho ya elimu viumbe Arusha. Alafu kule nyumbani kwa Mwalimu Nyerere tuna makumbusho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambako baba wa taifa ndo alizaliwa na kuzikwa huko. Songea pia tuna matawi mawili. Tawi la kwanza ni Majimaji Memorial Museum. Makumbusho ya tunakumbuka vita vya maji, wale mashujaa waliopigana vita vya Majimaji. Lakini branch ya mwisho ya 7 inaitwa Rashid Kawawa, Mfaume Rashid Kawawa Memorial Museum. Tulikuwa tuna huyo kiongozi wetu ambaye alikuwa ni waziri wa kwanza wa Tanzania huru. Kwa yale mazuri aliyoyafanya tukaona na yeye ni bora tuwe na museum ili kuweza kukumbuka yale mazuri aliyotufanya kwa nchi.
Naam, ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Sauti za Watu, huyo ni miongoni mwa memba wa Makumbusho ya Taifa akizungumza kinagaubaga na Sauti za Watu Media. Naam, karibu tena katika interview yetu. Mara hii tupo na kijana ambaye sitazungumza mengi, anaenda kujitambulisha jina lake ni nani, halafu atuambie nafasi yake ni ipi na hapa TASUBA amekuja kufanya nini. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Enoch Eliud Kiali, ni mtumishi wa Makumbusho ya Taifa Tanzania. Katika tamasha la 42 la TASUBA tumekuja na makumbusho inayotembea ambayo tumeleta vioneshwa vya asili ya muziki. Mimi nafasi yangu Makumbusho ya Taifa ni fundi umeme. Kwenye hili tamasha tumekuja na hili gari kwa sababu hili gari linatumia AC na lina vionesho ambavyo vinatakiwa kuhifadhiwa ili wananchi waweze kupata taarifa sahihi. Mikusanyo hiyo inaweza kuhesabiwa ambayo imehifadhiwa kwenye gari hili. Na nafasi yangu mimi kama fundi umeme hapa ni kuhakikisha hili gari muda wote linapata umeme na lina AC na lani masaa 24 ili vionyesho ambavyo vipo kwenye hilo gari visiweze kuathiriwa na hali ya hewa ya ukanda huu wa pwani.
Kwa Tanzania hapa sasa tuna tatizo la kukatika katika kwa umeme. Umejiandaa vipi kuhusiana na hilo hapa?
Hapo tumejipanga vizuri. Unavyoangalia hili gari letu nyuma pale tumekuja na backup generator ambayo yenyewe umeme hata ukatike saa ngapi, sisi backup generator inawaka masaa 24. Kwa hiyo wananchi waje wajionee mikusanyo ilivyohifadhiwa, kwa hiyo wasiwe na hofu kwamba umeme utakatika watashindwa kupata taarifa muhimu. Hapana, wao waje muda wowote, gari letu siliko standby masaa 24 kwa ajili ya kutoa huduma.
National Museum, nyinyi mnajitofautishaje na watu wengine?
Sisi ni taasisi ambayo inahusika na ukusanyaji na uhifadhi na utoaji wa elimu wa masuala ya malikale na makumbusho. Kwa hiyo utofauti wetu sisi na taasisi zingine ni kwamba sisi taasisi yetu ni ya kiutafiti. Kwa hiyo tunafanya tafiti na taarifa ambazo zinaenda kwa wananchi ni taarifa ambazo zimeshafanywa utafiti yakinifu. Kwa hiyo wasio na wasiwasi wote kuja kutafuta taarifa.
Kuna Watu wengine wanafunzi nini wanafanya tafiti alafu wanaziweka kwenye makabati. Tafiti hizi mnazozifanya zinafanya kazi vipi?
Tafiti sisi ambazo tunazifanya, na ndio maana sisi Makumbusho ya Taifa kuna kitengo cha elimu. Baadhi ya tafiti kufanywa, baada ya tafiti kufanyika, sisi tunatumia elimu, tunatumia njia tofauti tofauti za kufikisha ujumbe kwa jamii, ikiwepo e-mobile exhibition. Tuna maonesho ambayo yanafanyika Makumbusho ya Taifa. Tuna kumbi kama 5 hivi Makumbusho ya Taifa. Kwa mteja anapokuja Makumbusho ya Taifa anapata taarifa sahihi kulingana na tafiti zake yeye ambazo anazifanya.
Miaka mitatu tukuone wapi?
Miaka mitatu mtuone makumbusho ya kidigitali. Sasa hivi tunaenda na mfumo wa QR code. Kwa maana kwamba kokote ulipo una uwezo wa kuscan QR code ya Makumbusho ya Taifa, unapata taarifa kiganjani. Sasa hivi tunakuja kidigitali zaidi.
Hebu tuambie kama Makumbusho ya Taifa nyinyi mna changamoto zipi?
Changamoto zipo chache.
Ni zipi?
Upatikanaji wa taarifa.
Upatikanaji wa taarifa kutoka kwa nani?
Yes. Kutoka kwa wananchi.
Pengine nini mnafanya hasa ili wananchi waweze kuwapatia taarifa?
Na ndio maana kama hapa kwa mfano kama mikusanyo ambayo tumeleta hapa kwenye hii tamasha la 42 la Bagamoyo, kuna mikusanyo ambayo haina taarifa. Tumekuja hapa kwa makusudi kwamba kuna wadau ambao tunashirikiana nao, tunawauliza bwana, kwa mfano kionyesho hichi wewe ukikitizama kinaweza kikatoka jamii gani? Kwa hiyo mtu mwenye taarifa sahihi wanatupatia zile taarifa, tunazikusanya ili kuweza kuelimisha kizazi cha sasa na kijacho. Tunaenda kuzihifadhi hizo taarifa.
Mwisho tukielekea mwisho, pengine unazungumza vipi serikali ya awamu ya sita iwafanyie nini nyinyi kama Makumbusho ya Taifa?
Serikali ya mama inaopiga mwingi. Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, aendelee kutuongoza vyema, na pia sisi kama Makumbusho ya Taifa tunamwambia karibu sana Makumbusho ya Taifa, tuwenzetu makumbusho. Hiyo ndio hashtag yetu sisi.
Nashukuru kwa kushiriki nasi.
Amina. Karibu sana Makumbusho ya Taifa.
Nitakuja.
Amina.
Asante.